Wananchi wa vijiji mbalimbali katika kata ya Hezya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi, hatua inayowalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta huduma ya maji hususan nyakati za kiangazi, kati ambayo pia inawakabili wanafunzi ambao hulazimika kuacha shughuli za masomo na kwenda kutafuta huduma ya maji safi kwa ajili ya matumizi shuleni hapo, hali ambayo inahatarisha usalama wa afya zao na hususan kwenye matumizi ya vyoo na pengine kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na ukosefu wa huduma hiyo muhimu. Hayo yamebainika kwenye baraza la madiwani wa halmashauri ya Mbozi mkoani Songwe kutoka kwa diwani wa kata ya Hezya Mheshimiwa Willem Mkondia aliyeeleza kata yake kutokuwa na huduma ya maji safi ya kutosha licha ya kuwa wataalamu wa maji wamekuwa wakiahidi kufikisha maji katani kwake.
Meneja wa RUWASA kwa kufikia mradi wa Naulongo, lakini walikuja pale wamepima maji kwenye kijiji cha Iganya na waliwaahidi wananchi kwamba tayari kwa bajeti hiyo watakuwa tayari kwa kuchimba, na wameniahidi kwamba wangechimba mwezi huu, lakini bado hawajafika. Je, ni lini watakuja kuchimba maji?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Hezya sijaona mradi hata mmoja. Na kata ya Hezya tuna mradi mmoja wa wafadhili wa kina mama na watoto ambayo chanzo chake ni kidogo sana. Maji hayatoshi kabisa, sasa tunapata kwa mgao masika. Kiangazi hakuna maji kabisa. Sasa shule zote zina vyoo vya kisasa vya kutumia maji. Sasa wale wanafunzi watachota maji mpaka lini kichwani kwenda kupeleka kwenye vyoo? Alafu wanaacha masomo, watasoma muda gani? Naomba hawa ndugu zangu RUWASA wametuahidi muda mrefu Hezya, watuandalie mradi wa kutoka Idiwili au pale pale kwenye vyanzo vyetu vya Kimembe kuna chanzo kingine cha pili, waunganishe maji yawe mengi pale ili tuendelee kutumia.
Hoja ni kwamba asante Mheshimiwa Ndema.
Akijibu kadhia hiyo, kaimu meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Mbozi, Mhandisi Godfrey Ndulile Mbuza amesema.
Kwa mwaka wa fedha 24/25 tunategemea kutekeleza miradi mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 891 laki 7 na 82 635 na senti 70. Mradi wa kwanza ambao tunategemea kutekeleza ni kujenga mradi wa Zerezeta. Mradi wa pili ni kujenga mradi wa Naulongo Iwalanje. Mradi wa tatu ni kujenga mradi wa Idigima Senjele. Mradi unaofuata ni kumalizia ujenzi wa mradi Hatete Rwanda. Unaofuata ni kumalizia ujenzi wa mradi wa maji Bara. Unaofuata ni kukamilisha mradi wa maji Lukululu. Unaofuata ni kukamilisha mradi wa maji Idunda. Unafuata ni kukamilisha mradi wa maji Ibembwe. Unafuata ni kukamilisha mradi wa maji Songwe na Nyala. Unafuata ni kukamilisha mradi wa maji Ilomba Idiwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya Mbozi tuna vijiji karibu zaidi ya 120, lakini kuna vijiji vingi pia bado havina mradi. Kwa hiyo hatuwezi kutekeleza vyote kwa wakati mmoja. Tunachokifanya kulingana na bajeti, tunavichukua vichache vichache mpaka vitakavyokamilika. Kwa hiyo kwa vijiji ambavyo havina mradi tutaendelea kuviconsider kadri muda tunavyoenda. Alafu kuna vijiji ambavyo tulipanga kuchimba na ni visima, sijaviweka hapa kwenye taarifa, lakini tumeshanunua material kwa maana ya bomba. Hivi mvua hivi imekatika, karibu tunaenda kuanza kuchimba.
Kwa hiyo vijiji ambavyo mna mpango wa kuchimba visima vijiji 11.
Viko vijiji 11. Ndio. Tunakaribia kuanza kwenda kuchimba sasa hizi.
Sawa basi.
Vijiji ninavyo hapa, naweza nikavitaja.
Basi tunaweza tuwatajie. Nafikiri kwa afya ya kikao.
Kuna cha kwanza Iganya, kuna Iporoto, Isenzanya, Utambalila, Chizumbi, Idibila, Igamba, Ludewa, Isalalo na Yenga.
Kwa hivyo ndio kwenye mpango wa kuchimbiwa visima na mabomba yameshanunuliwa.
Yameshakuja pale ofisini.
Nashukuru.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maswali mengine waliouliza kwa sasa hapa naweza nikashindwa kuyajibu, lakini kama tunaweza tukawasiliana nje tukafanya mawasiliano naweza nikayajibia.
Amina, asante.
Namba yako.
Katika kikao hicho cha baraza la madiwani, naye diwani wa kata ya Magamba wilayani humo Mheshimiwa Chazi James Mbagwa ameeleza kusikitishwa kwake na kitendo cha kata yake kukosa huduma za kiafya kwa madai kwamba wananchi wake walianza kujenga kituo cha afya tangu mwaka 2021 lakini mpaka sasa bado hakijakamilika kwa hatua ya pauaji kutoka serikalini. Hivyo wanangoja mkono wa serikali na kwamba zahanati yao ilianza kujengwa mwaka 2011 na tayari ilishakamilika pamoja na nyumba ya mtaalamu wa afya, lakini bado haijafunguliwa na serikali wilayani Mbozi. Na kisha mwenyekiti wa halmashauri ya Mbozi Mheshimiwa George Musiani akajibu.
Awali yote nitangulie kushukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusapoti zahanati. Pia nimshukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi na wataalamu wote na waheshimiwa madiwani kwa kusapoti milioni 10 katika zahanati ya Mtunduru. Sasa swali langu lenye sehemu A na B. Nauliza, kwa kuwa tayari serikali ishatupatia hela kwenye zahanati ya Mtunduru, imeshajengwa, imeshamalizika tayari, na pamoja na zahanati ya Shomora. Sasa nauliza, je, ni lini huduma zitaanza ili kuweza wananchi waweze kupata huduma? Swali la pili, kata ya Magamba ipo pembezoni mwa wilaya yetu ya Mbozi, lakini tulishaazimia hapa kwamba tutaanza ujenzi wa vituo vya afya kwenye kata zilizopo pembezoni mwa wilaya yetu. Je, ni lini serikali itaiunga mkono wananchi wa kata ya Magamba kumalizia ujenzi wa kituo cha afya? Maana wameshajenga jengo la OPD, wameshamaliza.
Ni kweli serikali imeweza kuunga jitihada za wananchi ambao walianzisha ujenzi wa zahanati pale Mtunduru. Kwa bahati mbaya fedha ya kwanza ilipopewa walipopatiwa hakuweza kukamilika, lakini baadaye tuliweza kwa mapato ya ndani tuliweza kukamilisha zahanati ile kama mwenyewe alivyoweza kukiri. Nikuahidi mheshimiwa, ndani ya muda mfupi tutaweza kuangalia ili tuweze kusawazisha ikama ya watumishi ili tuweze kupata mtumishi ili wananchi wale wa Mtunduru ambao kiuhalisia wako mbali na huduma na makao makuu ya kata ili waweze kuanza kupata huduma angalau katika eneo lile la zahanati yao. Ni imani yangu kuwa hili tutalichukua tuweke kwenye mipango ili tuweze kuangalia ni wapi watumishi angalau pana angalau tuweze kuchomoa angalau mmoja kwa kuanzia, ili wakati tunasubiri watumishi wa ajira mpya ambazo tunaamini hivi karibuni zimetangazwa, ili wananchi wako waweze kuanza kupata huduma za zahanati. Swala la pili, ni kweli serikali ilitoa maelekezo kuwa ni vema, moja kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 15 2015 2020 ilieleza kuwa kila kijiji kinapaswa kuwa na zahanati, kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Lakini kutokana na mzigo, baadaye serikali ilitoa maelekezo mahususi katika kuweza kutekeleza jambo hili, na kwa kuanzia ilitoa maelekezo kuwa kwa maeneo yale yaliyoko mbali ambayo yako pembezoni yanapaswa kuweza kujengiwa vituo vya afya. Lakini bado rasilimali tulizonazo bado ni chache, tunaenda kwa awamu. Lakini pili, mwezi April mwishoni hadi Mei, serikali pia imetoa maelekezo mahususi zaidi juu ya uanzishaji wa miundombinu ya shule, afya pamoja na miundombinu mingine, kwa sababu sasa kumekuwa na utitiri wa uanzishaji wa miundombinu katika maeneo mbalimbali. Kwa sasa umewekwa utaratibu mahususi. Kabla ya kuanzisha utaratibu lazima maombi yaje ofisi ya mkurugenzi.
Halmashauri ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambayo ni halmashauri mama hasa ikilinganishwa na halmashauri ya Tunduma na Momba na pengine hata Songwe, imefanikiwa katika mambo kadha wa kadha ya kimaendeleo, lakini bado inakabiliwa na kero mbalimbali ambazo hazina budi kutupiwa jicho la tatu ili kuwatatulia kero hizo wananchi ambao ndio wenye nchi na walipa kodi wa taifa hili la Tanzania, hususani kadhia ya ubovu wa barabara ambazo zinawatesa wananchi wengi na hususani vijijini, ukosefu wa huduma ya maji safi na hali ya upatikanaji wa watumishi katika kada mbalimbali ambayo pia ni kilio kwa wananchi, huku nao wananchi wakiendelea kutimiza wajibu wao ipasavyo, ikiwemo kulipa ushuru wa mazao kama inavyotakikana ili kufikia maendeleo endelevu.
Nikiarifu kutoka hapa mji wa Vwawa, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, mimi ni Josias Nkala.